Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata. Lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu. Na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata. Lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu. Na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata. Lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia Kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu, na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata, lakini kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu, na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata, lakini kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu, na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata, lakini kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria.
Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu, na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo hayo hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji, tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.